Na viwango vipya vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakitoa Simba katika nafasi ya 7, klabu bora barani Afrika, nafasi ya 7 Afrika. Mbele yako ni Mikoi Kisugu. Tuanzie hapo, yako mengi ya kuzungumza, lakini tuanzie hapo. Mnyama Simba, klabu namba 7 barani Afrika kwa Tanzania ni mnyama pekee. Bwana Mikoi Kisugu, Simba Sports Club ya 7 Afrika.
Kwanza niwashukuru waandishi kwa upeo wenu ndio mmefahamu leo. Lakini kwetu sisi kama Simba ni jambo ambalo tulikuwa tunalifahamu muda mrefu. Na ndio maana hata ukirudi katika ratiba za mashindano na yanoandaliwa na shirikisho barani Afrika, yanaanza tarehe 15, 16 na 17. Hususan yanaanza 16, 17 na 18. Wewe jiulize, Dar es Salaam Young Africans anacheza Champion League. Azam Football Club anacheza Champion League. Coastal Union anacheza shirikisho. Why hawa waanze? Simba asiwemo. Simba ashiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo leo kama CAF wametoa orodha, wasiokuwa ambao hawajui wanatakiwa wafanyeje? Wajue. Tunapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba, hatuleti bla bla kwa football. Tunazungumzia kitu ambacho reality kipo. Leo CAF wanakwenda kudhihirisha. Sasa watafuteni wale nile, nendeni mkawaulize hawa CAF kwa nini waende na maswali mawili. Waende kuwauliza CAF kwa nini Simba wamekuwa wa saba kwa ubora katika barani Afrika, na waulize kwa nini hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika zinaanza hali ya kuwa Simba aanzi. Simba hayupo kwenye mashindano. Shehe, itafika mahala maji na mafuta lazima yajitenge.
Kisugu,
Maji na mafuta hayawezi kukaa pamoja. Hii sasa imekwenda kudhihirika ubora na ukubwa wa klabu ya Simba kwenye bara la Afrika. Leo hata asiyekuwa na macho, lakini Mungu amemjalia masikio, tayari amesikia kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba haendi kuanza kwenye hatua nini za awali. Why? Maana yake utaratibu wa mashindano haya wametenganisha kati ya mkubwa na mdogo.
kuna watu walikuwa wanabisha kipindi fulani hivi hapa Simba ilikuwa inaambiwa kwamba iko nafasi ya 8 Afrika, mara ya 7 Afrika. Kuna wengine wakatoa listi mpya wakasema kwamba Young Africans iko nafasi ya 5 Afrika. Sasa leo tumeona Yanga haijaonekana hapa.
Nyinyi ndio mlotengeneza haya mazingira, alafu leo mnatuuliza sisi, si ndio? Nyinyi waandishi ndio mmetengeneza mazingira haya, alafu nyinyi leo waandishi ndio mnakuja kutu. Sasa nyinyi nendeni mkajibu, sio sisi. Kwa sababu wakati sisi tunatangaza ubora wa Simba, nyinyi kama waandishi hususan wewe Bato TV hamkutaka siku tusapoti. Hamkutaka. Watu wanakwenda wanaharibu. Nyinyi mmekaa kimya, alafu leo mnakuja kutuuliza sisi. Oh, walikuwa wanasema imekuwaje? Nenda kawaulizeni wao. Mimi ninapokwenda kuhubiri na kutangaza ubora wa Simba, nyinyi waandishi mnakuwa mnipi mimi support na kuambia alichozungumza Kisugu ni fact, hamtaki. Sasa leo mnakuja mnaniuliza, oh, umetangaza ya saba. Kwa nini ndio kwamba ujue leo? Mnazi mmoja, lakini mnazi unakuwa na kidaka juu. Mnazi mmoja, lakini mnazi unakuwa na tale juu.
Kwani ukiangalia,
Mnazi mmoja, lakini unakuwa na dafu juu. Mnazi mmoja, lakini unakuwa na nazi juu. Haiwezekani watu wakakaa sehemu wakalingana.
kwa hiyo zile list ulizokuwa unazitoa msimu jana na msimu
Ni propaganda tu anatengeneza Privadinho.
Kumbe zile ni prefer na wanazitengeneza.
Akikaa Priva akishashiba huko, akishakula nguru wake na ugali, basi anakaa kwa sababu akasoma kidogo mambo ya IT, anakaja na anakaa anadanganya watu, anaandika. Mwambieni Priva leo aposti. Alafu nendeni mkamuulize Priva, kwa nini mashindano ya Simba aanze hatua za awali? Kwa nini? Na katika mtu wa kwanza anaongoza Tanzania kutengeneza propaganda dhidi ya Simba ni Priva.
Kumbe zile kumbe Yanga ya 5.
Na nyinyi waandishi mnajua, lakini kwa sababu mko naye kwenye taaluma moja mnamficha. Sasa wakati wa kumsema kumuonyesha vidole Priva umefika.
Kisugu.
Kwa sababu yeye anachangia propaganda anazotengeneza, anazileta kwenye Simba, Simba wanazikubali, wanapita nazo. Matokeo yake Simba tunaongea lugha mbili tofauti.
Hivi unadhani kilichoibeba Simba ni nini hasa Kisugu? Ikiwa misimu hii miwili Yanga walikuwa wanaonekana wako bora zaidi kuliko Simba hata kimataifa.
Ubora. Ubora. Ubora shehe.
Ukiangalia Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia mwaka jana robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Unadhani kilichoipa ukubwa Simba nafasi ya 7 Afrika ni nini na Yanga kuwa chini?
Ubora.
Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika miaka 4 au 5 mfululizo kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho, klabu zilizofanya vizuri ziko 5.
Ubora upi?
Klabu zilizocheza robo finali ya klabu bingwa pamoja na shirikisho mfululizo mara 5 ni Simba Sports, ziko 5 Afrika nzima. Kwa hiyo ubora tuotengeneza miaka 4, bado hakuna klabu ambayo tayari nayo imetengeneza ubora kufananisha na sisi kwenye Afrika Mashariki na Kati au baadhi ya nchi katika bara la Afrika. Hawajawahi kufikia huo ubora. Leo Bato, unapozungumzia kwa klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, tuliza akili yako. Na hizi habari hajazisema babake Kisugu, labda Omari Mikoi kasema, sio unaelewa vizuri. Hizi habari wamekwenda kusema shirikisho la mpira barani Afrika.
Ubora
Wala ndugu yangu Yohana Mchinga kutoka Arusha hajasema haya.
Mwalimu Yanga kwa tembea makaratasi yale na kuonyesha viwango vya soka.
Braza, niliwahi kumwambia, na wewe ndio ulifanya interview, nilimwambia mwalimu, haya makaratasi ya kwenda kufungia chapati na maandazi, namba za mpira zinabaki kwenye kichwa. Leo akina Pliva waende wakabishane na shirikisho la mpira barani Afrika, waende. Nendeni yule mkamwambie kishata mtaa Haji Manara yule.
Eti Simba imezidi TP Mazembe, TP Mazembe ya 9, Simba ya 7.
Wakati ndugu yangu akakaa hapa na kunja sura, kwani mimi kafu? Mimi utanionea tu. Waliosema kafu na simu unayo Google, kama una hela njoo uchukue, weka bando kaangalie Simba ya 7.
Okay, ni striker mpya ambaye anahusishwa kwa sasa hivi kwa ukaribu na Simba Sports Club. Usikate. Na Simba Sports Club namzungumzia Lionel Ateba kutoka US Alger ya Algeria. Anahusishwa kwa ukaribu sana sasa hivi kwamba ni mchezaji ambaye Simba wameshamaliza, yani tayari ni mwana Simba. Bwana, ukizungumzia Lionel Ateba ndani ya Simba Sports Club Kisugu, kabla tujaingia kwenye hayo mengine, unaonaje usajili huo?
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji nafikiri ni mzaliwa wa Kameruni. Ukitaka kujua ubora wake na uzuri wake, nenda kaangalie national team, kwa maana timu ya taifa ya Kameruni. Kwenye bara la Afrika hili, katika nchi 5 zinazokuwa na wachezaji ambao wanacheza mabara, wanacheza Ulaya, Kameruni inawezekana ikawa nafasi ya pili au ya tatu. Lakini nenda kaangalia katika watu 24 wakiitwa kwenye taifa ya Kameruni, mwamba yule yumo. Huu unakuonyesha namna ambavyo alivyokuwa na nini na ubora. Na management ya Simba wamekwenda kutekeleza matakwa ya mwalimu Fadlu. Bado Simba hawajathibitisha. Lakini nikwambie bado utakuwa shahidi na nitakualika. Simba wakaenda kuthibitisha ule jogo wangu wa miaka 7 ndio siku ya kumchinja imefika kwa furaha.
Lakini takwimu hazimbebi. Mechi 16 katoa assist 8 pamoja na goli 1.
Tumalizie ndani.
Watu wanakuambia
Takwimu za waandishi wa habari za kudanganya watu na propaganda.
takwimu, anakaa mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo Simba Sports Club kama wanabeti hivi,
Unajua, kwanza nizungumzie takwimu hizi. Shida waandishi wa habari mnashiriki katika kuingia kwenye propaganda. Yawezekana kwenye football takwimu kwa maana ya namba zikakubeba, lakini pia namba vile vile zinaweza kufanyaje? Zinakutoa. Inategemea namna ambavyo mchezaji unakuja kuadapt kwenye mazingira hiyo nchi pamoja na hiyo nini? Hiyo ligi. Kabla sijarudi kwenye swali lako, nataka nikupe mchezaji mmoja ambao waandishi mtamkumbuka, anaitwa Clatous Chota Chama. Leo anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kwa kabla Yanga alikuwa anacheza wapi? Simba. Simba tumemchukua kutoka wapi? Zambia. Si ndio? Lakini nenda kamwangalie Chama wakati anatoka Zambia anakwenda South Africa. Akufeli. Akufeli South Africa.
mambo magumu.
Aliporudi akarudi tena wapi? Zambia. Simba tukamchukua kumleta Tanzania. Akuja kuika.
Maana naangalia.
King Fiston Mayele anakuja Tanzania, anakuja kucheza Dar es Salaam Africans. Nchi gani au dunia gani aliwahi kuwa mfungaji bora? Kwa hiyo kuna muda tusing'ang'anie kwenye namba hivi. Shevchenko anakuja Chelsea, anakuwa mfungaji bora. Amekaa Chelsea mwaka mzima amefunga magoli 4 akaondoka akaenda wapi? Italy. Namba zilimbeba. Why namba? Lakini nije katika swali lako. Ateba wakati anatoka Cameroon Anacheza steka wa ndani, kwa maana anacheza namba 9, anacheza namba 10. Ateba anasajiliwa USM Algeria, anamkuta tayari kuna ule mchezaji Swim nani nafikiri kati ya Morocco sio kutoka nchi gani. Anacheza 9, anacheza nini? 10. Mwalimu wa USM Algeria anakwenda kumbadilisha position, baada ya kumchezesha striker kati, anakwenda kumchezesha wing back. Waandishi kweni wa kweli. Anaingia kwenye dirisha dogo, anakwenda kucheza namba 11, ndio mchezaji anakwenda kuongoza kwenye assist akitokea pembezoni. Nani anabisha? Hizo namba mmezizungumza, mmezisema. Kuweni wa kweli.
Kwa unaamini kwamba
Waandishi, muogopeni Mungu. Kuna mambo mengine mnaona masiala, lakini kwa siku Mungu ataenda kuwahukumu kutokana na kauli zenu. Ateba akitokea pembezoni USM Algeria anakwenda kuweka namba nyingi kuliko mchezaji mwingine yote, anatoa assist 8 aliyakuwa hakuna mchezaji yote aliyefanya USM Algeria. Kweli sio kweli? Akitokea pembeni leo mmeshika tu, ana goli moja, ana goli moja. Sasa goli moja mnazungumzia kwenye ligi, twendeni Champion League zungumzeni, ana goli ngapi?
wana wachambuzi wanakuambia Simba kama
Hakuna bwana. Wachambuzi gani wanaotumika kwenye maisha? Wale sio wachambuzi, wale wanaitwa semanile. Ah, kwani sio kuzungumza ukweli bwana? Mwite mwandishi tukae kwenye data tuongee kwenye football. Mwite mchambuzi tukae. Haya ninazungumza mimi aseme Kisugu muongo. Mchezaji kama anaingia kwenye dirisha dogo, anatokea left wing kwa maana ya winga, anatoa assist nani? Yule mfungaji wa SMJ namba 1. Magoli yake mengi amefunga assist kutoka kwa nani?
lakini Kisugu Jobe ulisema hivyo hivyo, Mukwala ukasema hivyo hivyo.
Kwani Jobe mfungaji mbaya? Sasa swali umekuja vizuri mwenye. Unajua waandishi wengine bwana mnanisaidia. Jobe anakuja hapa kwenye dunia, namba zake alikotoka zilikuwa za mbeba zimbebi.
Alikuwa namba zipi hizo?
Nasema wewe una simu, ingia mgugo alikotoka kwenye mechi 40 alifunga goli ngapi? Kwenye mechi 70 ya kufunga goli 40.
Sasa mbona wana
Swali, kwenye mechi 70 ya kufunga goli 40?
mwaka gani huo?
Mwaka juzi kuja mwaka jana wakati anakuja Simba hakufunga. Sasa yote 9 hayo 10 tuache. Kuna masweka hapa tuwajadili ligi nzima kafunga goli 6 na mwaka huu kuongezwa mkataba unasemaje? Yuko Yanga. Unacheka? Yupo. Wako wawili.
Juzi sikafunga lakini
Nendeni mkaangalie namba za yule mchezaji wa Zambia wanamuita nani yule?
Musonda.
Musonda kwenye ligi ya NBC. Nendeni mkaangalie namba za Mzize kwenye ligi ya NBC afu njoni tujadili.
Okay, kwa kuingia kwa Ateba ndani ya Simba
Mbona unakimbia hapo unasema okay tumalize hapo? Nyi waandishi mnatumika. Kisha toka hapo mnanyosha hii barabara. Ah! Samora hii.
tunaenda wapi?
Mkivuka pale mnagonga simu, mzee niko chini hapa. Kichukua mkonja wako na kwenda kutengeneza propaganda. Sema ah, mchezaji gani kaenda Simba? Acheni bwana.
Kisugu inaelezwa kwamba kuja kwa Ateba kuna uwezekano mkubwa kwa Ayubu akatolewa katika mfumo wa usajili ndani ya Simba, yaani ikawa ndio bye bye. Lakini wapo maneno mengine yanazungumzwa kwamba kuna uwezekano wa Freddy Cobra naye akaondoka ndani ya Simba mradi kuingia kwa Ateba. Vipi hapo kwa ulivyochungulia chungulia na kwa ulichokiona na ulichokisikia kutoka kwa Simba Sports?
Ni jambo la utawala hilo. Tuachie muda utaongea na wana Simba watazungumza. Msemaji wa Simba yupo atakuja kulijibia hilo. Nani anatoka, nani anabaki. Mimi nafikiri kwangu nisizungumzie sana kwa sababu unajua siku zote lazima ujue mipaka. Si ndio? Kwa hiyo Simba ina management yetu, Simba tuna msemaji wetu. Atakayetoka kwenye Simba msemaji atakuja kuambia wana Simba nani ametoka, na atakayebaki kwenye Simba msemaji atakuja kusema nani amefanyaje? Amebaki.
Ni haraka sana ndugu yangu.
Nasema Ahmed ndio msemaji wa kulisemea hilo.
Sio tu baada ya mechi mbili watu wakaja kusema eh?
Kwani wewe unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani? Wewe unataka aondoke nani?
Hapana, hilo lenu nyewe.
Sasa kama wewe hapana, mbona uniuliza mimi?
Wanasije si wanachama wa Simba.
Nimesema kama sisi wanachama wa Simba, heshimu hiki nilichofanyaje? Nilichokujibu kwamba hilo kwa sababu jambo la kiutawala Ahmed atakuja kulizungumza. Management ya Simba itakuja kuzungumza nani anatoka, nani anaingia.
Israel naona kashapewa thank you.
Ndio klabu kubwa. Mapema tulimwambia Izra baada ya kuja kuleta barua anataka kuondoka, aliambiwa rudisha pesa ambayo tulikubaliana, tushakuingiza kwenye akaunti yako. Amerudisha, tunamshukuru kijana, ameonyesha muungwana. Simba wamemruhusu.
Kata. Bwana kwa Awesu. Tumalizie kwa Awesu ndugu yangu. Tumalizie kwa dakika moja, dakika moja, dakika moja. Ushakata. Dakika moja.